Tukio la pili ni kwamba mnamo usiku wa kuamkia tarehe 11 wa 8 2021 majira yasiyojulikana kulitokea tukio la uvunjaji na kuiba kwenye chumba kimojawapo cha hoteli ya Ayana iliyopo Makangale huko wilaya ya Micheweni, ambapo watalii wawili wa Italiano, mume na mke, wakiwa wamelala, wezi walivunja mlango wa chumba chao na kuondoka na kasiki la kuhifadhia vitu vya thamani ambalo walikuwa wamehifadhia vitu vyao vya thamani zikiwemo pesa taslimu za Kitanzania shilingi 50,000, euro 300, pasipoti zao za kusafiria na identity card za aina mbalimbali na pete pamoja na dhahabu. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, polisi waliendesha msako mkali kwenye eneo husika na vijiji jirani vinavyoizunguka hoteli hiyo na hali vinavyoizunguka hoteli hiyo ambayo ina hadhi ya nyota 5. Msako uliendelea kwa kasi na mnamo tarehe 12 wa 8 2021 majira ya usiku, polisi wakishirikiana na wananchi wa eneo hilo walikuta kasiki hilo likiwa limetelekezwa kwenye kichaka maeneo ya karibu na hoteli hiyo. Kasiki hilo lilikuwa limevunjwa kwa kutumia kitu kizito. Mali zote zilizoibiwa zilikuwepo pamoja na hati za kusafiria za wageni hao. Kasoro tu fedha taslim shilingi 50,000 na euro 300 pamoja na pete moja ya dhahabu havikupatikana. Wahudumu watatu wanaume wa hoteli hiyo wanaendelea kuhojiwa na polisi. Nitoe wito kwa wananchi waliopo maeneo jirani na hoteli zetu za kitalii hapa Pemba, waendelee kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba watu wasio na nia njema au wahalifu hawatuvurugii biashara ya utalii tulionayo katika kisiwa hichi, kwani biashara hii inaliingizia taifa fedha za kigeni. Tukio la tatu ni la mafanikio ambapo watuhumiwa wawili walikamatwa na bangi. Ni kwamba katika msako mkali inayoendelea kote mkoani hapa kwa kushirikiana na jamii, polisi mkoani Pemba imewakamata watuhumiwa wawili wanaume wakiwa na bangi kiasi cha kilo 6 walizokuwa wamehifadhi kwenye ndoo zikiwa zimefungwa kwenye mafurushi ya magazeti na nyingine kuhifadhiwa kwenye viroba. Watuhumiwa hao wawili ni wauzaji na watumiaji hodari wa bangi. Mahojiano yanaendelea na hatua nyingine zinafuata. Nitoe wito kwa jambo hilo pia. Nitoe wito kwa wale waletaji, wauzaji, wavutaji wa bangi mkoani hapa kuacha mara moja na kutafuta shughuli nyingine mbadala ya halali itakayowapatia kipato badala ya kujihusisha na masuala hayo ya madawa ya kulevya. Tuelewe wazi kuwa vita dhidi ya madawa ya kulevya ni ya kudumu na adhabu ya kupatikana na makosa hayo ni kali. Tuendelee kushirikiana na kuwa pamoja kuipiga vita hii ili tuweze kushinda kwa pamoja na kuondosha biashara za aina hii.